Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena bado tuko katika silsila ya kusambaza maji katika vijiji ambavyo viko katika maeneo haya ya Kaloleni, na hivi sasa tumekuja kwenye kijiji cha pili na twaona mambo ni yale yale. Gari imekuja hapa ya lita 10,000, lakini majarikeni na watu waliomiminika hapa ni wengi na bado wanaendelea kumiminika na kuja kwa wingi. Twaona watu wanaendelea kuja na vyombo vao vya kubeba maji, ni kuonesha ishara ya kuwa watu wana kiu sana katika maeneo kama haya. Lakini sitoata kuwapa shukurani mahawati wetu wale ambao wameamua katika kumi hili la ashru min Dhulhijja kufanya khairati kama hii. Ni kama nilivyotangulia hapo awali kusema ya kuwa kumi kama hili ndilo kumi haswa ambalo kila yule ambaye ataka kufanya khairati basi ni afanye katika kumi kama hili, na hilo amelitaka ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulifanye.
Almar'u tahta dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, miongoni mwa watu ambao kwamba siku ya Kiyama watakiwahi kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba watakuwa katika sadaka zao ni wenye kutoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze ndugu zangu kama nyie iman ya mtukumbuke mara kwa mara katika msaada wenu kama huu, kwa sababu sehemu kama hii tunakumbwa na shida ya maji. Janga la maji limetukumba katika sehemu kama hii, na sio janga la maji tu, mpaka katika mambo tofauti tofauti, ni chakula, manguo. Tunahitajia sana msaada wenu ndugu zangu, mtusimamie katika hali kama hizi, na malipo yenu mtayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, chochote chenye kutolewa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakipotei mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyovyote kitakavyokuwa, hata kama kitu kama kile ni kidogo, utaenda kukikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na changamoto nyingine ambayo kwamba tuko nayo sehemu kama hii, vile vile uhaba huu wa maji na shida hizi za vyakula na manguo na ndugu zetu katika iman, sisi tuna mambo mengi ambayo kwamba tunahitajia msaada wenu kwenu nyie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakwenueni kwa njia moja au nyingine. Mtukumbuke na sisi ndugu zenu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuajalia tukawa ni wenye kufikia ngazi kama zile. Na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wajaze imani katika vifua vyenu na muwe ni wenye kutukumbuka mara kwa mara katika sehemu kama hizi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe insha Allah katika msaada wenu kama huu, na uwe ni msaada wenye kuendelea, kwa sababu watu kama hawa sehemu kama hizi ni wenye kuhitajia misaada kama hii ya maji na mengineyo. Wa ila huna aqulu lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujalia na akaweza kutukutanisha na ndugu zetu kwa ajili ya kutuletea maji. Tunamshukuru Allah na tunawashukuru wale wote ambao kwamba wameweza kutoa kwa ajili ya kuja kusaidia maeneo haya. Sasa tunacho kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ambaye kwamba atawalipa. Mimi ni msimamizi wa senta kama hii, madrasa na msikiti huu, na kwa niaba ya wasimamizi pamoja na watoto wetu na wazazi wetu na wakaaji wa kijiji hiki, natoa shukrani kwa wafadhili ambao kwamba wamefadhili msaada huu wa maji. Tunaomba Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.